Siku ya tarehe 27. Tarehe 27 ukitazama ratiba ni siku ya uchaguzi mkuu, uchaguzi wa serikali za mitaa, na siku hiyo ni siku ya off, kwa maana ya kwamba siku hiyo hakuna kazi. Maana yake ni kwamba mwanasimba utakwenda utapiga kura yako ya kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa. Ukitoka hapo moja kwa moja wapi? Benjamin Mkapa. Mkenge unagombea Kinondoni, ugombei? Ugombei? Umezaliwa Kinondoni wewe, wewe ni mbewa hapa Kinondoni, unashindwa hata kugombea serikali za mitaa. Mkenge, siogope, takusaidia. Kwa hiyo ukimaliza kupiga kura ya kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa, moja kwa moja safari Benjamin Mkapa kwenda kuishangilia na kuipa sapoti timu yako ya Simba Sports Club. Ndugu zanguni, Chikwe, hebu nipe viingilio vile. Tumie. Sina akili. Kesho vurugu. Ndugu zanguni wana Simba, lazima tutambue ya kwamba mchezo huu ni mchezo wa kwanza kwetu na ni mchezo ambao tunaanza nyumbani. Maana yake tunapaswa kuanza vizuri mchezo huu, na kuanza vizuri ni kuanza kwa kupata ushindi mchezo huu, na kupata ushindi mchezo huu inahitaji nguvu ya pamoja ya wanasimba. Ndio maana tunasema ya kwamba ni muhimu mno kila mwanasimba tarehe 27 kuacha mambo yake yote na kuja Benjamin Mkapa. Tunawahitaji mno wanasimba siku hiyo uwanjani. Tunawahitaji kwa sababu tunaamini nguvu yenu ninyi ndiyo ambayo itaiwezesha na kuisaidia Simba kupata ushindi dhidi ya Bravos. Tukipata ushindi katika mchezo huo, tunakuwa tumejitengenezea mazingira mazuri ya kwenda kufanya vizuri katika mechi zinazofuata. Tukiruhusu kupoteza mchezo huo ama kupata sare mchezo huo, tunakuwa tumejiingiza katika presha kubwa kweli kweli. Sasa basi, tusikubali kuivaa hiyo presha. Nafasi tunayo sasa, uwezo tunao sasa, tutumie nguvu zetu wote wana Simba kuhakikisha ya kwamba tarehe 27 tunapata ushindi mbele ya Bravos. Na kumbukeni ndugu zangu, tupo kwenye kombe la shirikisho ambalo sisi ni timu kubwa vibaya mno kwenye kombe hilo. Maana yake ni kwamba tunapaswa kufanya ukubwa wetu, tunapaswa kuonesha ukubwa wetu kwa vitendo. Kila mmoja aone ya kwamba Simba na kombe la shirikisho ni bahati mbaya, huyu ni Champions League material. Na ili kufanya hivyo lazima tuanze na Bravos, lazima tumfanye vibaya Bravos atambue ya kwamba haya siyo maji yetu, huyu mnyama huku ni bahati mbaya, alitakiwa kuwa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini hii haitawezekana bila wanasimba wote kuungana kwa pamoja na kuja Benjamin Mkapa. Tunawahitaji sana wanasimba siku hiyo. Kila mwanasimba atambue ya kwamba tunapaswa kuanza vyema, tunapaswa kuanza na mguu wa kulia, tunapaswa kuanza na ushindi. Tusipozichanga karata zetu vizuri, tutaanza vibaya, na baada hapo tutaingia kwenye presha kubwa ya kulazimisha kupata matokeo katika mechi nyingine, na matokeo yake presha inakuwa ni ya hali ya juu. Lakini tunayo kila sababu ya kuanza vizuri, na Bravos ni mpinzani ambaye tunamudu vibaya vibaya, sio mpinzani wa kutusumbua hata kidogo. Tunapaswa kuzichanga karata zetu vizuri, tunapaswa kufanya maandalizi yetu mazuri. Kwenye upande wa kikosi hatuna mashaka, Mwalimu Fadlu Davids anafanya maandalizi yake vizuri kabisa, wachezaji wa Simba wanafanya maandalizi yao vizuri kabisa. Ni kwetu sisi mashabiki wa Simba.
Kufanya maandalizi yetu ili tarehe 27 tuingie kwa wingi pale Benjamin Mkapa, twende tukamfanye vibaya Bravos, mnyama achukue alama tatu, tuanze kuangalia wale Waarabu wawili tunawafanyaje na wao.
Hayo maneno yao
Wacha waongee,
wakachana mkeka. Wacha waongee, wakachana mkeka. Wacha waongee, wakachana mkeka. Wacha waongee, wakachana mkeka. Maneno maneno cha moto wamekiona. Wenye maneno maneno cha moto wamekiona. Wamelamba mpaka wamelamba.
Lakini jambo jingine la msingi ambalo tumekusudia kulifanya ni kuzifanya mechi zetu kuwa ni mechi zenye mvuto kuliko mechi zote za kombe la shirikisho na mechi zote za ligi ya mabingwa barani Afrika. Na ili kulifanya hilo, maana yake lazima kila mechi zetu tuwe na mashabiki full house Benjamin Mkapa. Tunataka pamoja na kwamba tunashiriki kombe la shirikisho, lakini mechi zetu ziwe na mvuto kuliko mechi nyingine zozote zile. Na hilo kwa Simba Sports Club linawezekana, na hilo kwa Simba Sports Club wala sio jambo gumu. Sisi ndio watu ambao tunaweza kugeuza msiba kuwa sherehe. Kwa hiyo kwenye kombe la shirikisho tunakwenda kuliteka kombe la shirikisho na kufanya mechi zetu kuwa na mvuto, kufanya mechi zetu kuwa na watu wengi, kufanya mechi zetu ziwe zenye kudamshi na kupendeza. Na kupendeza kwake ni wanasimba kuja kwa wingi kwenye kila mchezo ambao tunacheza, tukianza na mechi hii. Na nichukue nafasi hii, yupo mwana Dar es Salaam, yupo mwana Simba ambaye hajawahi kwenda Benjamin Mkapa, yaani anapita tu pale kwenye daladala ya Kawe kwenda Mbagala. Tunataka mechi hii watu wote ambao hawajawahi kwenda Benjamin Mkapa safari hii waje kufanya utalii uwanjani, waje waione Benjamin Mkapa, waje waione Simba. Kwa hiyo kama unajijua hujawahi kwenda Benjamin Mkapa, hii ndiyo mechi yako wewe ya kuja Benjamin Mkapa. Twende tukasupport Simba yetu, twende tukaandikishe ushindi wa kwanza.